Pamoja na kwamba kama nilivyosema katika ufunguzi kwamba tunaadhimisha wiki la utumishi wa umma. Kwa kawaida huko nyuma tumekuwa tukiadhimisha kwa kufanya vitu mbalimbali ambavyo ni pamoja na kuadhimisha kwa wafanyakazi kuandika maoni yao kuhusu utaratibu wa kazi sehemu za kazi, lakini mwaka huu tumeona tufanye kwa tofauti zaidi. Unafahamu mazoezi ni muhimu sana katika afya ya binadamu, na unafahamu mtumishi yote wa umma akiwa na afya njema tunategemea utendaji kazi wake unakuwa mzuri. Kwa hiyo kulitambua hilo, tumetaka kuwatia moyo au kuwaonyesha wafanyakazi kwamba ni muhimu sana kutunza afya zao kwa kufanya mazoezi. Sasa ili kuliona hilo kulifanya kwa vitendo, tumeamua mwaka huu tuadhimishe ili wiki la utumishi wa umma kwa kufanya mazoezi au bonanza la michezo. Kusudi kubwa la kufanya hivi ni kuwaonyesha na wafanyakazi wetu kwamba ni muhimu kufanya mazoezi ili kuweka afya yako katika hali nzuri. Na kama mnavyokumbuka, hata rais wetu mpendwa Mama Samia amelisisitiza sana hili kwamba ni vizuri na inapendeza sana watu wakafanya mazoezi. Unajua, shida tunayoiona ni kwamba mara nyingi tukiona mwili hauwezi, tunaenda kwenye dawa hospitali. Sasa tumekuwa na tabia ambayo sio nzuri sana kwamba mpaka daktari akwambie fanya mazoezi. Lakini sisi kwa kulitambua hilo tumeamua kuhamasisha kama uongozi wa chuo kuonyesha wafanyakazi wetu kwamba ni muhimu kufanya mazoezi. Sisi tumefanya kama watumishi wa umma ambao tu Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, lakini mazoezi ni kwa kila mtu. Uwe kwenye utumishi wa umma, uwe kwenye private sector, uwe unafanya kazi zako nyumbani, mazoezi ni muhimu sana. Kwa hiyo natoa wito kwa Watanzania wote na wote ambao wanatusikiliza kwamba tufanye mazoezi. Mazoezi ni dawa ya kuweka mwili wako ukiwa katika afya njema, na kwa kufanya hivyo tunaweza tukaepuka magonjwa mengine nyemelezi ambayo hayana msingi wa kukupata kwa kufanya mazoezi.
Leo tuko kwenye hili zoezi la bonanza la kwa watumishi wetu. Kama mnavyoona tumeshirikisha watumishi wote. Kama tunajua kwamba hii ni taasisi ambayo ina academic staff na non academic staff. Kwa hiyo tunapofanya bonanza kama hili tumewashirikisha wote. Na ni utaratibu wetu, tumekuwa tukifanya kwa mwaka mara moja kama bonanza, lakini michezo ni ya kila siku. Na mara nyingine tunashiriki michezo mingine ya kiwizara, kitaifa, na tumepata vikombe mbalimbali ambavyo vipo. Kwa hiyo zoezi la michezo kwetu ni kitu ambacho tunakipa nafasi kubwa.
Tumeandaa zawadi mbalimbali. Kwa mfano mchezo wa mpira wa miguu utachezwa baadaye kidogo hapa, atakuwa na pakeji yake. Mpira wa volleyball vivyo hivyo, netball vivyo hivyo. Wengine watakimbiza kuku, atakayemshika kuku ile atamchukua. Kuna michezo ya mtu moja moja pia atakuwa na pakeji yake.
Bonanza hili limenifurahisha sana kwa sababu kama watumishi tunatakiwa kufanya mazoezi mara kwa mara kwa ajili ya afya zetu, na ni kitu kizuri kwa sababu inatujumuisha pamoja, tunakuja pamoja, tunafurahi pamoja. Ni kipindi ambacho muhimu sana, haijalishi ni mtumishi aina gani, wote tunakuwa pamoja, kitu kimoja. Kwa hiyo ni kitu kimenifurahisha sana. Mimi kama mnavyoniona ni mwalimu, lakini niko hapa katika michezo yote, labda tu football ndio sitacheza.